Kutoka hapa Tipsy, tunafahamu sehemu ya burudani sasa hivi inaovuma ni Tipsy, lakini leo kuna event ambayo inaendelea hapa ya msanii Kongo kabisa Alikiba, na leo amefanya kitu kikubwa sana. Sisi tunayemwona mbele yetu hapo bwana amebubujikwa na machozi, na tunataka tufahamu hichi ambacho kimemtoa machozi ni love au kuna kitu gani ambacho yeye anakimisi kutoka kwa Alikiba. Unaitwa nani sister?
Yes, naitwa Hafsa. Alikiba, of course nampenda. The way anaimba, yani kuna kitu kinakuja, nampenda sana.
Unampenda sana. Okay, tumeona love ambayo umeionyesha. Kwanza the way nikusifia umependeza sana. Umeonekana kwamba leo umekuja kweli kwenye party ya Alikiba, lakini the way tulivyokuwa unalia, watu wanataka kufahamu
Kitu ambacho mimi kinanionyesha yani
hebu funguka, funguka, funguka bwana.
siwezi.
Wadau wanataka kuelewa. Na kikubwa ambacho leo hii tunataka tukielewe kutoka kwako, umeanza kumfahamu Alikiba muda gani?
Alikiba kitambo toka enzi za Kibela. Nafuatilia nyimbo zake, of course. Yuko vizuri, ni kijana ambaye huwezi ukamtofautisha na msanii yoyote hapa Tanzania. Alikiba yuko vizuri. Nyimbo zake najua from huko tuko Kibera, sijui muogope Mungu Kibera, dunia mapito mpaka this time. Alikiba ni msanii mmoja ambaye namfuatilia sana nyimbo zake za mafunzo. Hii sasa kama hii ya sasa hivi, siku hizi hakuna mahaba. Of course hakuna mahaba. Yeah.
Unawazungumziaje hawa ambao wanamzungumzia Alikiba amechoka kwenye game na wanasema Alikiba haimbi mziki mzuri wa
No,
Tumuombe huyo ageuke naye.
kisasa?
Alikiba hajachoka.
Geuka naye, sisi twendeni hivi.
Alikiba anatoa kitu ambacho kila mtu akikisikiliza kinamwingia akilini.
Twendeni hivi. Hapa. Oh.
Sio tuseme labda tuseme yani kila mtu kinamfundisha hicho kitu. Yeah. Aimbe nyimbo tu ile ili mradi kwamba imetoka, hapana. Anaimba kitu ambacho kinafundisha, kinakufundisha wewe, familia yako mpaka jamii nzima. Alikiba ana kitu ndani yake. Yes.
Kwa hao wanaompambanisha na Diamond Platnumz kwamba Diamond sasa hivi yuko juu zaidi,
Haiwezi huwezi kufanya shuku
Imezimika hiyo, betri imeisha. Betri itakuwa imeisha.
shuku alafu na ile siku hizi hakuna mahaba. Of course hakuna mahaba siku hizi. Mapenzi hamna.
Sogeza nyuma.
Huwezi kumfanisha Alikiba na mtu yoyote. Alikiba kwa Tanzania
ni the number one. Kwa hiyo kwa hawa wanaompambanisha na Diamond Platnumz,
huwezi ukafananisha Alikiba na Diamond. Nyimbo zote nacheza, nyimbo zote nasikiliza, lakini Alikiba na Diamond
Achia, achia, acha, achana na taa.
Sumu unaionaje? Lakini Sumu na enjoy wewe kwako unaichukua ipi?
hatari. Na siku hizi hakuna mahaba. Mapenzi ya acha Alikiba.
Muulize kuhusu hiyo enjoy ya Diamond.
Natamani muone.
Kuna ngoma lakini imetoka ya Jux amemshirikisha Diamond, watu wanasema ni kali kuliko hata Sumu.
Acha kaka, hiyo itakusumbua, achana nayo.
Achana na Sumu. Sumu ina kitu, isikilize Sumu. Asikilize nyimbo ya Diamond na Jux. Kuna kitu, afu tofautisha. Mimi siwezi kuongea hapa, lakini kuna kitu.
Kitu gani hicho? Hebu tuaibie siri hawa wadau.
Hapana.
Okay, nashukuru sana.
Hapana, ila kuna kitu, isikilize.
Wewe nini ambacho kimekufanya sasa utoe machozi haswa ni nini?
Of course.
Turudi kidogo kwa
Turudi kidogo, yani watu
Ni mapenzi, ni mapenzi.
Na mpaka upande stage na vitu kama hivyo.
Mapenzi, Alikiba the way kila nyimbo anaitoa inaniingia. Sijui labda sijui useme nimeachwa.
Au sio?
Labda nimetengwa.
Kuna message ambazo ashai kuimba kwenye nyimbo zake ambazo zinakulenga kabisa maisha yako.
Sana, yani zinanigusa, naona kabisa huyu ananiface mimi.
Kama wimbo gani?
Mbona kama ananiimbia mimi?
kama nyimbo gani?
Ukiacha tu ya sasa hivi, siku hizi hakuna mahaba inaniingia.
Sawa,
Ikitokea nafasi akakuapproach akataka uwe mpenzi wake, unaweza kukubali?
Mpenzi hapana. Mpenzi hapana.
Kwa nini?
Ila shabiki yake niko na
Kweli? Ni kapu ipi ya kwake ambayo unaipenda ambayo unasema yes?
acha zote Kibela sijui nini. Siku hizi hakuna mahaba.
Na kuna mahaba ni kama ndio unaipenda zaidi.
Yes, imenigusa from inside of my heart. Yeah, imenigusa kusema kweli.
Kuna tukio gani labda unaweza kutueleza kupitia nyimbo hii sasa hivi hakuna mahaba labda ishawahi kutokea?
Of course siku hizi hamna mahaba, hamna mapenzi ya kweli, hamna nini.
wewe una mpenzi?
Yaani sina mpenzi, I'm single.
Wewe una mpenzi?
Na ndio maana nasimama pale unaongea. I'm single, yeah. Yeah.
Okay.